Katika kanuni ya utawala, unapotaka ku appreciate authority, your authority, ukitaja makamu askofu mkuu, lazima mtaje makamu askofu, lazima mtaje katibu mkuu. Hao ndio mageneral in this ministry. Huwezi kumtaja askofu mkuu ukamtaja makamu alafu ukarukia kwa wazee wa kanisa ukasema wewe unaelewa protocol. Na asilimia kubwa ya Wakristo wengi wa Kipentekoste huwa wanapenda vigeregere sana before ku appreciate authority. Ni vizuri kwanza utambue madaraka kabla hujaenda kuriwasha au kukiamsha unachotaka kukiamsha. Sasa usifikiri unaongea na askofu mdogo aliyejivika kora tu kutoka kwenye shida zake na njaa zake, ambaye hana kibali. Unaongea na askofu ambaye anaelewa utukufu wa Mungu huwa unafanya nini na unaheshimika vipi. Mke wangu anafahamu, tumesafiri naye, ameona vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo eneo la mtu kuwa askofu ni kitu nyeti sana, unahitaji kukilinda. Kulelewa na askofu ni kitu nyeti sana, unahitaji kukitunza. Ndio maana sehemu yoyote ukifika ukiwa ni askofu, kasema mimi ni askofu, serikali ina appreciate. Askofu hatakiwi kuwa mvuta bangi, askofu hatakiwi kuwa mvuta sigara, askofu hatakiwi kuwa mnywa pombe, askofu hatakiwi kula vitu barabarani, askofu hawezi kutembea na kula karanga na kula miwa njiani. Askofu is very sensitive, ni kitu nyeti. Huwezi kumkuta askofu anacheza bao barabarani, anacheza karata kata kata kata. Askofu kwanza kumwona askofu na sota, watu wanachukulia tu kawaida askofu. Askofu huwezi kulinganisha na cheo cha mtume. Kanisa lolote la kiroho ambalo halina askofu ni kanisa feki. Kanisa, imani yoyote ambayo ndani yake haina askofu, hiyo ni imani batili, haitokani na Biblia. Ni imani za mizimu, ni imani za mikosi. Ukiingia ndani unaharibu maisha yako bure, hata kama kuna manabii na mitume. Lakini ukishajua tu kiongozi wao haelewi masuala ya askofu, hiyo sio imani, ni mizimu. Na kama unakwenda huko, basi unatakiwa umweleze askofu wako akuondolee hiyo maroho ya damu. Huwezi kusema mimi nasali kanisa la mitume, nasali kanisa la manabii. Kiongozi wenu mkuu ni nani? Ni nabii na mtume. Ni batili. Hicho ni kitu feki. Kwa nini? Nina sababu nataka nikupe. Nikupe nisikupe? Sababu ya kwanza, mtume wa mwisho kwenye Biblia ni Apostle Paul. Ni Paulo. Paulo ndiye amefundisha swala la huduma 5 na karama 9. Paulo ndiye amezungumzia kwamba Mungu alitoa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma ya mwili wa Kristo ijengwe. Mwishoni kabisa Paulo akasema kuna nafasi ya kazi, sio huduma, kazi ya askofu. Kwa hiyo askofu ni kazi kuhakikisha kila idara inakuwa nini? Sawa. Ili kanisa lote lisijawe kuota ndoto, kanisa lote lisijawe kutabiri, kanisa lote lisijawe kusinzia na kuona maono. Wawepo watu wanaofundisha, wawepo watu wanaotafasiri, na wawepo watu wanaobatiza, wawepo watu wanaofunga ndoa, wawepo watu ambao ni wachungaji. Haleluya. Tuseme amen. Hilo ndio kanisa. Sikubaliani na kanisa kuanzia juu kiongozi wao ni mtume basi au ni nabii basi. Hiyo kanisa si hata kama angeomba kisima kikatoa maji, hiyo si yakubaliani. Na ninyi watoto wangu, maaskofu, wachungaji na wainjilisti, waelezeni hivyo kwamba baba yetu ametangaza katika ulimwengu wa roho, ameona kanisa lolote ambalo kiongozi wao ni nabii tu, hilo ni kanisa ambalo halipo kwenye Biblia, halipo. Kanisa ambalo ni mtume tu kwenye Biblia halipo. Kwa sababu ili uweze kuwa mtume, jiulize aliyefundisha maaskofu ni nani? Ni huyo Paulo mwenyewe. Hata unakataa unasema mimi ni mtume. Aliyefundisha mitume ni nani? Unasema mimi ni nabii. Aliyefundisha nabii ni nani? Si Paulo. Nasema kanisa letu tuliweke katika misingi iliyokuwa imara, iliyokuwa na heshima. Haleluya.
Isaka alichimbua visima vya babake vilikuwa vimezibwa na Wafilisti, na baadaye Biblia inasema akachimbua na kisima cha kwake mwenyewe. Huo ndio utumishi. Sio mchungaji anang'ang'ana na kanisa la mtu amtoe akae yeye. Huo ni uhuni. Kama huna kifua cha kuanzisha kanisa, usifanye biashara. Kanisa linahitaji kifua. Na kanisa linahitaji muumini akikwambia we mchungaji tukae tuzungumze, umsikilize. Kanisa linahitaji ushirikiano, relationship. Haleluya. Sio kila binadamu utakayemuona eti ni binadamu. Wengine ni fisi, wengine ni mpaka, wengine ni konokono, wengine ni nyoka, wengine ni nge, wengine ni vyura, wengine ni paka, wengine ni bundi. Katika kitabu cha Isaya Biblia imesema hivi ya kwamba kuna watu wanaweza kuja nyumbani kwako wakaongea na wewe wakajigeuza ka sauti za ndege. Wewe unaona tu ndege inasimama kama pale inafanya alafu kwa akili zako unafikiri ni ndege, unachukua jiwe unafukuza ndege na jiwe, afu unashangaa mkono una paralyze. Unang'ang'ana na ndege alafu unafikiri ndege tu. Ni binadamu huyo, unahitaji uwe na maono. Na mimi nitaachilia ulinzi juu yako utakao kulinda. Watu hawana macho ya kuwaona, ila watu hao wanabadilika. Anaweza kulia kama ndege, halafu mnakaa naye, utashangaa mwenzako anaongea hivi, anakujadili, anakujadili, unashangaa unapata matatizo. Sasa mimi sio kazi yangu kutaka ushahidi uniambie nani anakujadili. Sio kazi yangu kutaka unieleze nani ana discuss your life. Nani akimbie kuchukua tikiti moja nikuonyeshe? Unajua nikwambie kitu. Hili hapa ni tunda, hili hapa. Watu wote mliofika leo, adui yako huyu hapa ni naye. Ni naye, hachomoki, ni naye. Piga kelele, sema amekamatwa. Ay, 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 sijakuelewa. Adui yako ni naye, usisumbuke. Ulikuwa unaogopa kumwambia maneno raivu kwa kuogopa ushahidi wa watu. Sasa mimi nimekukamatia, ninaye hapa. Pale nyumbani kwako unakoishi anakusumbua sana. Pale mtaani kwako unakoishi anakusumbua sana. Hebu sema adui yangu yule pale. Sasa wale watu leo namaliza hiyo shughuli. Sikiliza. Anayejiandaa kuchukua haki yako. Nisikilize. Unajua nina maana gani? Samsoni alipomuua yule simba, akala asali ndani ya tumbo la simba. Sasa yule anayekutesa, kinachompa jeuri unakwenda kukichukua wewe.